Haya bwana, majira ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, 7 majira Afrika ya Mashariki. Nitoe pole sana kwa ndugu jamaa wote marafiki ambao hamkusikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV ya asubuhi. Nafikiri tatizo kubwa ni mtandao. Ya, mtandao unasumbua kweli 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 kweli, itabidi tuanze kutumia Starlink kwa sababu kutegemea hizi network za Airtel, Vodacom, Orange ziko zinaleta mushkeli kubwa kweli kweli. Kwa hiyo tunatafuta Starlink, yeah, kwa sababu hata wenyewe pia Airtel, Vodacom wanatumia Starlink. Kuondoka kwa M23 jana usiku tuliongea na mtu mmoja kutoka Bukavu na alijaribu kutuonyesha mouvement za M23 gisi wako na circuler mu Bukavu tofauti na hapo awali, mamizigo wanafunga mamizigo yao kwenye magari tusa mamatela eske wanaondoka. Ile ndio ilikuwa kuanza kuondoka, na leo mpaka saa hizi mida hii ambayo niko naongea na wewe hapa ambako unanisikiliza, bado harakati ziko vile vile, tunaangalizia kwa mbali tuone hatua gani, ila hatua ambayo walifanya jana, je, inaendelea, ni endelevu ama kuna kingine ambacho kinabadilika hapa katikati? Tutasikiza hapa. Watu wanakuambia ke FARDC walikataa kwenda kupigana, kuja kupigana Kalemi sijui nini. Ba infiltre ba M23 wenye walikuwa kwa Mkalemi walikamatwa, ba deserter walikamatwa. Bon, c'est tout à fait normal. Unaona jeshi kudeserter ni jambo la kawaida. Na huko unaona barandi ya M23. Kuna watu wakatoka M23 wanakuja kujisalimisha kwa FARDC. Sasa utakritikia armée hai. Au huko unaona ba Amerika biko na jirandre Iran. Au kuona ba Amerika bana jirandre wapi Somali. Ba Amerika bana jirandre wapi Vietnam. Ba Amerika bana jirandre Iraq. Donc vita inakuwaga ni hivyo. Huko wenye wako na wanajaga muarme lakini ni waoga. Yote inakuwaga vile, wala hata mseme oh FARDC wanaanza kujirani kuna nini kudeserte, FARDC wanakataa kwenda kupigana. Hizo ni taarifa za uongo, hakuna mwenye anakataa kwenda kupigana, lakini infiltration ilikuwa kwa Mkalemi, na ndio unasikia biko na imbemba Kalemi Kalemi Kalemi, deja wako na watu wao Mkalemi tena ndani ndani ya FARDC. Tutazungumza hilo swala. Delegation kutoka Kinshasa, makamanda wa FARDC wamekuja pia na MONUSCO mpaka Goma kuja kuingia katika mfumo wa verification ya CCLF na juu ya mipango ya retrait ya wanajeshi wa RDF ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata matangazo kila wakati. Usikose kushiriki na sisi katika haya matangazo, kwa sababu ni matangazo ambayo yako murwa na yanakuletea kile ambacho wewe unastahili kupata. Pia unatembelea Mutula FM kutoka Shabunda ambako utakuwa unasikiza matangazo yetu ya Baraka1 TV, na usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutana na baadhi ya matukio yote ambayo kunazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vile vile usikose kushiriki na sisi katika Operation Saidia Muzalendo. Haya, tuanze kwanza na hili swala. Tuchukue swala la kuondoka kwa M23, tugusie swala la infiltration Kalemi na swala la delegation. Hebu kwanza tusikize kile ambacho tuliongea na ndugu yetu kutoka Bukavu jana usiku hiyo. Gisi hali ilikuwa iko inaonekana jana usiku kufika mpaka saizi asubuhi. Na mida hii nimeongea na watu wenye wako Kamanyola, wanasema wanaona kalme, hakuna movement yoyote ile. Kwa hiyo tunasubiria tunasikilizia sikilizia mpaka ifike mchana majioni tuone nini ambacho kitafanyika. Kwa hiyo tusikize kwanza hii alafu tuje tuendelee na taarifa zingine.
Heshima zako mkubwa.
Ni sawa sawa. Habari za magharibi? Habari za kule bwana?
Huku ni hivi hivi tu mzee wangu, si njo nimekwambia hii, njo mimi naona msafara kabisa mrefu ya wakaoko iko na shuka mwainja kutoka kwa roho, manake kwa roho, ukitoka kwa roho na shuka Kanteve unaingia kusozame Sozame mpaka ku place.
Gisi umewaona, unaona wapo kwenye hali gani makaoko?
Njo Hawa kaoko hali nimewaona huko, simekwambia nimewaona na vitu wanafunga kwa magari matela mwa hivi bwa noire bwa patapata hapo. Kumawazo yangu ndio nikasema huko saa bako na tafa ile nani yenye tulisikia unaongelea hapo
Kwamba ya kuanza kutoka
ya kuvuka frontier. Ndio njo sasa mawazo ile juu mimi naona wanafunga mabulo nani bwa matela budogo budogo mabitu manake banabeba mabitu kabisa na musafra ingine hivi sasa niko hapa kwa roho hivi sasa niko nakwambia na musafra ingine ya mrefu kumigulu kabisa, ya mrefu sana, ya mrefu hawetiki hata mtu awasha hata tala, ukiwasha tala ni problem.
Saa hii usiku ndo biko wanapita hivyo,
Ndio wako kumgulu kabisa, wako na shuka
banashuka ku place bakamata direction muvile na gisi unaona direction ni ku place kwenda mpaka baende mangambo ya frontiere, ama unaona tofauti?
Tofauti. Unaona hapa kwenye niko hapa kwa roho niliwatambukia ba kwanza wako kumigulu hapa kuma fasi mwa banaita kumapenye chini ya KTV hapa kwa banita ku SOS ndio kwa mmetambukia ba kwanza, bale ba kwanza banenda shimamia hapa, abakushuka sasa pale kulise, abakushuka tena lise. Unaona hapa chini ya nani, chini ya tuingie hapa hivi chini ya hapa chini ya Sozame huko sasa fasi mwa hivi kwenye huko halo,
Niko nakusikiza, sema tu connection ndo.
Ndio unaacha njia ya kushuka kulise huko sasa pale mashanga njia huko hinjia ya escalier kuko yenyewe nashuka mu Mwisder na ile escalier ananifuata mkuu.
Niko nakusikiza, nakusikia.
Ndio mkubwa pale kuko kale kanani ka escalier pale abakushuka tena njia ya kushuka kulise, bakacha njia ya kulise bakashimama pale bakashuka njia ya kushuka mule mu Isdere, manake mule mu Isdere mule mu masomo mule chini bakashuka. Kisa sasa tuye kama bakitokea mule kama taenda juu ile njia pale nashuka mpaka ku place nenda chomokea pale ku nani hapa ku place hapa ku njo wanaita nini aga hapa kwenye wanafanyizia mitingi wanapaitaka pale mwele rompwe pale ku mwele nyumba pale. No, hapa ku place. Okay, pale ku tribune mkubwa, ile njia na ile escalier nashukia tu juste pale ku tribune.
Okay, sawa sawa. Ewan, sasa
Ndio mkubwa.
Na kingine kenye uliona kutoka kwao ni nini tofauti na hiyo movement ya kushukia pale? Hakuna movement ingine?
Tofauti nene movement sikufuata ingine movement juu bale balipita bakashuka kumigulu. Après pale en tout cas kwa musafara mrefu mrefu kabisa, balitufungia njia umwe panda 20 minutes juu bapite.
Na mwima siku yote movement kama hiyo Amkuwa mnaiona?
Kisha Ah, hii masiku hatukukuwa naona mouvement iko saa ile. Antuke masiku zote hatukukuwa na kuona ile mouvement.
Okay. Yeah, sawa sawa.
Ndio sasa. Ndio mkubwa, njo après pale njo sasa bale baishapita, njo sasa musafra sasa magari sasa ilikia nyuma hapo sasa.
Na magari ziko na mamizigo ndani yake batu unaona ziko namna gani?
Ndiyo batu ba antuka me batu kabisa banavala tenue bako na bitu yabo na mavali matela budogo budogo bwa mweusi kabisa banaufunga kwa magari.
Okay. Aya. Tuendelee tuendelee kuwavizia vizia na kutoa taarifa zaidi.
Sasa
Haya. Cha kucommenter pale ni nini? Ni kwamba sisi haiko seme tunategemea à 100% accord ya Washington. Hapana. Wewe unaambiwa celui qui veut la paix prépare la guerre. C'est tout à fait normal. Tuko censé kuishi kuvivre mwile maneno. Haiko seme juu tulisigner maaccord na Washington inasema ces gens-là doivent partir et alors si tuweze kufunga mikono tusifanye quelque chose. Hakuna. Na ndio hiki niko naambia watu kwamba tuko na kila intérêt ya kokote kwenye tunapatikana tuweze kusimama tupiganie ili taifa. Kama M23 haitatoka kwa kufuatana na accord, basi tutawapea siku tuone réaction gani yenye serikali itakamata, réaction gani yenye Marekani itakamata. Eske selon ile mipangilio zile cible za ba dirigeants ya M23 zitaanza kuwa exécutées? Sasa mtaona leo c'est le 15, leo inaisha. Taarifa zenye nilipata ni kwamba M23 wataanzisha mashambulizi le 17, le 18, le 19. Ndio habari ambazo nilipata hizo, wataanzisha mashambulizi le 17, le 18. Kwa hiyo leo le 15 kama watafanya semblant leo on dirait que hatuna kitu, bo hakuna kitu. Kesho pia le 16 wanafanya semblant hakuna kitu. Le 17, kumbuka le 17 ndo wenye balitoka Uvira, yes, ma le 17 hivi ndo kutoka Uvira. Kwa hiyo kama wataanzisha tena hilo swala la kusema ke waje Uvira, waje washambulie Uvira, washambulie Kipupu. Ona leo jenye iko nafanyika Kipupu. Kipupu M23 inaingia inapiga pa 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 pa, wanadéclarer kwa Kipupu, baadaye tena tunawapiga pa pa pa, tunatoa Kipupu. Donc hii semaine yote Kipupu ni kuingia kutoka, kuingia kutoka. Leo jana M23 iliingia Kipupu, ikadhibiti Kipupu. Baadaye tunakuwa tena tunawapiga tunawatoa Kipupu. Si hivi tu mkipupu. Tena utasikia baadaye tena M23 inaingia Kipupu. Donc ni piga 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 ni kupiga, bandika bandua, bandika bandua, ndo hali yenye iko inaendelea Kipupu hiyo mpaka sasa hivi. Wewe unauliza kwamba nani kwa Kipupu saa hizi, nikwambie ni wazalendo, lakini baadaye sijui nani mwenye atakuwa tena asharekebilea Kipupu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho M23 iko inatafuta kwa udi na uvumba, wanatafuta hiyo michezo kwa udi na uvumba. Wakishapasua Kipupu wajue gisi wataprogresser. Wakishaanza le 17 Kamanyola kushuka Kaziba kushuka Kamanyola kushuka, ili waone gisi wataprogresser. Sasa sisi tuko tunasubiria kitu gani? Eske tuna croiser mikono? Jibu ni hapana. Inaweza ambia population yote ni kwamba wazalendo hawacroiser mikono, FARDC pia haicroiser mikono. Kenye iko nafanya inajipanga de plus juu ya udhibiti wa maeneo yake, na endapo adui leo hii ndo siku ya mwisho, leo hii ndo siku ya mwisho, endapo M23 atashindwa kurespecter kile kenye kinawekwa Rwanda, na maanisha Rwanda atashindwa kurespecter kile kenye kinasemekana ndani ya mikataba ya Washington, basi na pia serikali yetu pamoja na Marekani wakishindwa kuexécuter zile plani zao juu ya kuanza kucibler ba dirigeants ya M23 kote kwenye wanapatikana na kufaire échec ku gouvernement ya Paul Kagame, basi ça sera à nous la population de se prendre en charge.
Sisi raia sasa tutachukua maamuzi yetu kusema sie tunachoka, hatutaendelea kuishi mwii hali. Ndugu zangu, hakuna kenye kinashindikanaka, hakuna kenye kinakuwaga impossible, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Basoldat hata bakuwe 100,000 soldats abawezi vaincre toute une nation, abawezi. Kamata hesabu ya watu wenye biko Goma, bajene benye biko Mgoma, kamata hesabu ya bakahoko benye biko Mgoma, eske banena bashinda? Hata kama biko na malance roquette, biko na madrone, bazitie pale, eske batabashinda? Hawezi kutushinda, hawawezi kutushinda. Kamata Bukavu, exemple ya Bukavu. Et d'ailleurs si tunajua makwe na marekwe, Kahoko anapita huku, mnamkamatia kwa nyuma, ana disparaître. Kahoko anapita hivi, anashuka hivi, mnamwekea hivi, ana disparaître. Tutaenda tunakamata umoya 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 na mpaka tutakuta kwamba Bukavu yote si peke tunailibérer. Juu tukisema sasa tungoe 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 tungoe, tutangoja ngoja mpaka soko mtu anakuja kukosa mkia. Tutasubiri subiri mpaka matumbo yataumia. Sisi ndo tuko tunateseka na hali ya makahoko, sisi ndo tuko tunasufiri na hali ya makahoko. Watu wako wanaendelea kufa, watu wanabakwa, wanaibiwa, wanaishi mu umasikini wa kutupa. Leo hii sisi ambao tuko Bukavu, tuko Goma, tuko Minova, tuko Rutshuru, Masisi, mateso yenye tuko tunapata inatosha, inatosha. Swate tukubali kuwa watumwa, swate tujikomboe sisi wenyewe. Unaona hii, swate tuwe watumwa, swate tujikomboe sisi wenyewe. Leo Burkina Faso wamejikomboa wao wenyewe, na gizi nimeongea jana, kutokana na mipango ambayo nimekuja kuangalia na Burkina Faso na Mali na sie Kongo, sie wote tuko na njia hii hii moja tu. Huu usaliti ambao tuko tunalilia huku kwetu na Burkina Faso hivyo hivyo. Ancien président mwenye alipigwa coup d'etat Damiba, si alikuwa ni Burkinabe, ancien président, naye ndo chef rebelle, ndo iko napanga plani za kurenverser Ibrahim Traoré. Unaona complicité na ba Français. Wende Mali hivyo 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 hivyo, donc les mêmes choses zenye ziko zinapitikana kule, ce sont des choses ambazo pia ziko zinapitikana huku kwetu. Tuareg kule ni hivyo hivyo, Wanyamulenge. Donc kama hatusimami, ndugu zangu, tuko na échec kubwa, hatujui tutambia nini watoto ambao wako unakuja kwamba tulishindwa kudéfendre nchi. Watasema mlikuwa mnalala sana, mlikuwa wapi? Kwa nini nchi inaenda hivi? Kwa hiyo tutachukua maamuzi sisi wenyewe endapo serikali na Marekani watashindwa kufanya kile ambacho raia tunataka watufanyie. Tuendelee kusubiri kwanza, la patience et la longueur du temps. Tuendelee kusubiri, tuache panique, tutaendelea tunafanya action moja moja kulingana na muda jinsi uko unakwenda. Kalemi kumekamatika ba infiltrés. Nasikia watu wanapiga kelele, oh, tutaingia Kalemi, Kalemi tuko tunakuya Kalemi, Kalemi mtupokee. Wanajua kwamba wako na watu wao ndani ya FARDC, na ndio ile madésordre zenye walianza déjà kwanza kudéserter Kalemi. Un groupe kama ya quinzaine hivi ya ba FARDC ba Guépard bana déserter, bana katala. Unaona, kumbe déjà washakuwa na consigne ya M23 kwamba waanze kucréer panique Mkalemi, waanze kutia fujo Mkalemi. Heureusement serikali ilikuwa iko makini na kuweza kuwaneutraliser wote, kuwatia chini ya mamlaka. Unaona? Ndio maana tu wanasema kwamba hii nchi yetu iko na matatizo makubwa, watu washakula mlungula moja wa hali ya juu, pesa ziko zinatembea juu ya kudanganya ba militaire. On dirait que akidéserter leo ama akifaire njia ku M23 atagagner kunini? Watu mpaka saizi wako wanashindwa kucomprendre kwamba haiko affaire ya Felix, ni affaire yenye tuko tuna faire face na agression kutoka nje. Ni watu wenye wanakuja kutuimposer sheria zao, ndo wako wanakuja. Ni watu wenye wanataka kutumiliki, kutulazimisha sisi tuishi kadiri wanavyotaka wao, ndo wenye wako wanakuja kutuimposer sisi, haiko Felix. Sasa kama tutakuwa tunaangalia individu Felix, basi tuko tuna faire échec moja kubwa
Usiku zenye ambazo ziko zinakuja. Kwa hiyo ndo hali yenye ilitokea Kalemi. Kalemi, groupe moya ya bajene basolda ba FARDC benye deja bashakuwa na consigne ya M23, tuseme ni ba M23 benye basha jiinfiltre mu armée, banakia kufanya sasa après kuwakamata kwanza kukagua kukuta nama numéro matricule za armée hawana, hawako hata mjeshi. Ndio ile yenye tulikuwa tunasema kwamba basoda bamoya ba M23 wako wanatoka wanakuja wanaingia mu FARDC na tenue za FARDC, hawana ni numéro matricule, ni commandement yao haijulikani kama wanatumikia wapi, régiment gani, hawajui, hawana, hawana, hawana. Donc walichanganywa tu kwamba mwende tu muingie tu mule, kisha baadaye ndo mtaanzisha hiyo manœuvre. Ndio yenye iko nafanyika. Abiko hata basoda ba FARDC. Wewe ushaona soda wa FARDC anafanya emo ku formation? Ushaona? Tuambie formation gani ya FARDC iko na former watu pendant un mois? Lakini wale wanakuambia ki walikuwa formé pendant un mois. Ushaona wapi? Eh? Bon, tu tunaambiana quand même. Wapi ushaona FARDC ina former watu soldat pendant un mois? Mafunzo ya kawaida ya soda inaanza ku 3 mois, 90 jours. Pale ndo utakuwa deja ushajua kumanye kufanya vyote kila kitu mu 90 jours. Kuendeleza sasa ndo unaanza sasa kuingia mu maekole ya baofficier. Ndo utaendelea sasa unaenda kufanya formation za hali ya juu sasa kuingia mu mapara commando mikisa mu maunité spéciale. Lakini hapa bagepare wote ni 3 mois ya formation. Mais hao walikuwa infiltré Kalemi biko na 1 mois tu ya formation. Ona metu to mata ba M23. Formation combien de mois? Une semaine. Yani tu soda anafundishwa tu gisi ya kupiga tu basi. Idéologie militaire hakuna, éthique, déontologie militaire hakuna. Ndio hiyo yenye ilifanyika Kalemi. Kwa hiyo juu ya vigilance ya autorité ya Kalemi walifanikiwa kuweza kuneutraliser au moins quinzaine hivi ya barebel ba M23 na wamewekwa nguvuni na wametupwa directement mu jela ya Kalemi anatanda gisi wataprocéder kuma mambo mengine ya kiusalama zaidi ili waweze kutaja wenye waliwaingiza ndani ya jeshi ni kina nani. Tumeona document moja, maafisa watatu wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamefika Goma kwa kuhusika katika maaktivite za mécanisme za conjointe za verification élargie ambayo imewekwa pamoja ya mazungumzo direct kati ya gouvernement congolais na plateforme politico militaire ya Alliance pour le Congo M23 kutoka kwa Nations Unies wakiwa pamoja na nini maafisa wa Umoja wa Mataifa kupitia MONUSCO. Wenyewe walikuja Goma ni pamoja na Lieutenant Colonel Ben Epule Cosmas, pia alikuja Majoro Lokuli Bofanda Fredi, alikuja pia Majoro Kitoko Dimonokese Andre Andre. Ndo maafisa watatu wa FARDC ambao walikuja na role ya mécanisme conjoint de vérification élargie ina consiste juu ya kusurveiller ya mise en œuvre effectif ya cessez-le-feu na comprendre aussi ba membre benye biko mu gouvernement congolais na FF Congo na MONUSCO pia juu ya observation yenye iko international juu ya kuweza kuweka mipangilio ya mazungumzo ambayo yalifanyika Qatar, Togo kupitia Union Africaine pamoja na Etats-Unis. So hii inamaanisha kwamba ambao walikuja kuangalia ile mécanisme yenye iko ya kusitisha mapigano na juu ya mipangilio ambayo itapelekea retrait ya M23. Kwa hiyo hawakuja kucheza. Mambo yako yanaenda yanabadilika pole pole. Nane mwenye aliwazia kwamba FARDC wanaingia Goma, lakini leo maafisa wa FARDC wanaanza ingia Goma tena, wanaingia Goma kupitia aéroport international ya Goma. Ile kuna maana kwamba gisi tu tunaenda polepole,
Mkate huko unaenda unalainika ndani ya chai. Unaona bwana, chai ishakuwa ya moto bwana. Mkate hata kama ushafanya miezi ya kutosha, ushakauka, tia mkate kujua, me ukitia tu mchai haitafanya 3 secondes. Tia tu mkate mchai tu 3 secondes haitaisha, mkate wote haujalainika. Na ndio kile ambacho serikali inafanya. Kikubwa ni kuwa naenda tu taratibu na kila mpangilio kisi uko unaenda. Sisi Bakongole tubakie resilient, resistant na aussi ba conscient. Unaona? Kisi kinatumizaga ni ile kukatishwa tamaa. Tunakataga tamaa mapema mno. Tunavunjikaga moyo haraka sana. Ukisikia tu hivi hivi leo silekenze ikipita au yaona mouvement ya M23 kutoka officiellement, deja watu wanasema oh, si tulisema abataenda, abataenda, Tshisekedi kunafanya nini? Tshisekedi ndo tunekeleaga kile huko tu, watu wenye kuongea nao wananiambia wao jamaa hawatatoka, nawaambia watatoka, wanasema hawataenda, mtusi kwenda kwake mpaka risasi. Sasa kwenda si ni kwenda, aende kwa risasi, aende kwa mdomo, kwenda ni kwenda. Sisi lengo letu ni kwamba mtusi atoke aende kwabo, ile tu, na ni lazima litafanyika. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa taarifa hizi ndo hali zenye ziko zinaendelea sasa hivi kwenye uwanja wa mapigano. Leo hii mchana tuko tunasubiria kuona ni kuona jinsi wanafungasha virago vyao na wanaondoka. Tufike mpaka jioni, utaendelea kupata update zote hapa hapa kupitia Baraka1 TV. Nitazungumza na watu wenye wako sehemu mbalimbali kujua je, mambo kule yanaendelea namna gani. Tukutane majira ya saa 9 pamoja na saa 12.